Katika kuelekea maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani ambayo inafanyika kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3. Lengo hasa, pamoja na kutathmini shughuli ambazo tunazifanya, tunapata elimu mbalimbali ambayo inatupatia sisi fursa ya kupata taarifa sahihi zinazohusu maendeleo ya wanawake. Lakini kwenye maeneo ya kazi kuna rushwa za ngono, na hapa tuna wafanyakazi wengi tu ambao unakuta mtu anakatiliwa kijinsia kwa hajui kama huu ni ukatili wa kijinsia, anakuwa hajui, pamoja na kwamba anakuwa amesoma, lakini labda amesomea nesi, ukatili wa kijinsia hajui, labda amesoma maendeleo ya jamii, lakini unakuta kiongozi anatumia mamlaka yake kumnyanyasa kijinsia, na haya mambo yapo. Kwa hiyo kuna watumishi wa umma huku, kumbukeni, leo ni siku yenu. Toa tu hata mifano, hata kama imekutokea wewe, toa mfano kwamba kuna mtu fulani alifanya 1 2 3. Inawezekana ni wewe, lakini unaona aibu labda usiseme, ila tunahitaji mifano ili tujue namna ya kuendana na haya mambo ya ukatili wa kijinsia.
Tumeona watu wakiambiwa wapandishe sketi ili apate mikopo, na kina mama mara nyingi wameshindwa kuyasema haya kwa sababu anaona kama atajidhalilisha. Kwa hiyo mimi niko mahali hapa kusema kwamba rushwa haikubaliki, na rushwa ndio inayosababisha sisi turudi nyuma, maendeleo yarudi nyuma. Rushwa ngono, tumeona watoto wetu wakipata maambukizi ya ukimwi bila kutarajia, wakipata mimba za utotoni, kwa sababu ndiyo tumepewa fursa ya kwenda kusoma, lakini anapofika chuo anaambiwa ili kupata alama lazima upandishe sketi. Tunao watu wameajiriwa katika taasisi mbalimbali ili apandishe cheo au aweze kupewa uhamisho au apewe nafasi nzuri, lazima naye aambiwe autoe mwili wake. Sasa ndugu zangu, nilipokuambia kwamba rushwa ni kosa la jinai, halikubaliki kwa mujibu wa nchi yetu, na rushwa ngono ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo ikitokea mtu yoyote anakutana na mambo kama haya, hebu toa taarifa. Ninao mfano mzuri, kabla ya kuja hapa nilikuwa Kigoma, lakini tumeona kuna mama mmoja ambaye tena ni mlemavu ameenda kuomba kugombea nafasi kwenye hicho chama cha ulemavu. Apewa ili uweze kupata nafasi lazima ukubali kuwa mpenzi. Sasa mambo haya tunakutana nayo, tusikubali, tupaze sauti zetu kina mama kwamba haki zetu ndiyo zimewekwa, lakini kuna changamoto, kuna vizuizi ambavyo vinatufanya sisi tusiweze kupata hizo haki ambazo zimewekwa.
Sasa tufanye mapinduzi katika kupinga ukatili wa kijinsia ili tuweze kuwa na taifa lenye ustawi, taifa lenye amani, taifa lenye watoto ambao wataweza kuwa viongozi kwa taifa la kesho. Lakini pia kuna madhara sasa ya ukatili wa kijinsia ambapo tunakwenda kupata vifo. Vifo vinatokea. Mfano, mtu amepigwa sana na mume wake, na wengine hapa huwa hamsemi, mnaficha. Tusifiche jamani, hayo ni makosa, yanakuwa ni makosa muda mwingine kwamba mtu amepigwa, mwisho wa siku mtu anakufa.